Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutupitia tumekutana kwenye nafasi zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Konde Boy, tupo na Jeshi akiwa na binti yake, anamzungumzia Zuu Konde. Harmonize bana ameonekana akiwa location akiwa na mtoto wake, na hii itakuwa ni kwenda kushuti Single Again, kwa sababu nimekwambia hii video itakuwa na dakika kama vile 20 hivi, itakuwa na dakika kama 20 hivi. Huenda ameamua kumchukua mtoto wake kwamba kuonyesha kama niko single again na mtoto wangu, ninalea mwanangu, na Harmonize mtoto anampenda kweli kweli. Mwanzoni nakumbuka kipindi amemchukua mtoto, huyu mtoto alikuwa kama vile hamuelewi mshua, yani alikuwa hacheki, japo kwamba mpaka sasa hivi kidogo anaonekanaga mtoto yuko serious, lakini bora siku hizi anacheza, anakimbizana na babake vitu kama hivyo akiwa nyumbani. Lakini bado kanaonekana kako serious kweli kweli, hakana macheko na babake. Lakini Harmonize anampenda sana binti yake sana. Inabidi Harmonize, huyu mwanamke ambaye alikuzalia mtoto akakuheshimisha kuitwa baba, inabidi umfanyie kitu basi kikubwa, kitu kikubwa, umpatie zawadi kubwa kama ulivyoahidi kwamba utamjengea nyumba baada ya miezi miwili mitatu na mambo yatakuwa sawa. Itakuwa ni vizuri zaidi na itapendeza sana endapo utafanya hivyo, kwa sababu kakuheshimisha. Vijana wenzako wasanii wengi wote wakubwa wana watoto, kina Alikiba, Diamond, pata Mzee Rayvanny nini, na pia umebahatika kupata mtoto. Kwa hiyo lazima huyo mwanamke umpe heshima yake kwa kuweza kukuzalia mtoto wa kike mrembo kweli kweli, Zuleika Konde Girl. Sasa tuangalie kwanza video ambayo Harmonize ameweza kuipost kwenye story yake, alafu tuone pia watu wanasema nini baada ya hii video kuwa imepostiwa na Konde Boy akiwa na binti yake huyu mrembo kweli kweli Zuu.
With the gang gang shit. Hi ladies.
Kama utakuangalia video hapo alikuwa ni location akiwa na mtoto wake. Namuona pia hapo kwa pembeni namuona director Kenny, anaona kama vile ameshaamua kurudi rasmi kwa Konde Boy, kwa sababu Harmonize ndo alimtengeneza, ndo alimfufua akamleta pale WCB, lakini akawa amemwacha. Baadaye baada ya kuwa ameondoka ameenda Konde Gang. Kenny amekaa pale kwa Diamond, amekaa sana muda mrefu, lakini mwisho wa siku tena ikasemekana walikosana na Mondi. Kenny pia akawa ameondoka akajitoa pale kwa Diamond Platnumz akaanza kujitegemea, lakini baadaye amejitafuta tena akajipata yupo kwa Konde Boy na Steve anafanya kazi muda wote wapo pamoja. Yeye ndiye aliyemtengeneza akamleta mjini Harmonize huyu huyu, lakini leo hii tena amerudi tena kwake. Ni jambo zuri sana kwa kweli. Kenny mwenyewe anakwambia, sorry, Harmonize alisema kwamba kipindi anatoka Kenny alimwambia kwamba sasa mimi nafanyaje mwanangu, wewe ndio umenileta hapa afu wewe umechomoka, kwa nafanyaje na mimi niondoke? Lakini Kenny akamwambia kwamba Kenny akaambiwa na Harmonize kwamba wewe baki tu mwanangu, wewe fanya, piga kazi, kwa sababu mimi sasa hivi bado mambo yangu hayajakaa sawa, naweza nikakuchukua alafu mwisho wa siku ukaanza kuteseka tu, kwa sababu bado sijawa stable economically, financially, sina hela za kwanza kuchukua kufanya hivi na hivi na hivi na kukulipa wewe. Msubiri kwanza nijitafute, nikishajipata mambo yatakuwa sawa. Lakini kama vipi wewe endelea tufanye kazi na Chibu, kwa sababu pia yeye tayari ana jina, ana pesa, vitu kama hivyo, hutoteseka kama mimi. Ukinifuata mimi bado najitafuta, hata kina Jembe ni Jembe alikuwa bado hajaingia kuwa na Harmonize kufanya kazi naye. Kwani mimi ni nani? Nini nini na nini ni mimi? Sasa kwani ni nani nini na mimi ni nini mimi? Sema nini Single Again. Wasema naombeni jibu, kwani huyu jamaa ndo nani? Mbona mimi simfahamu? Jamani. Wasema kwamba icon wa muziki wa Bongo Flava. Anasema huko Shimoni ulipo unataka umjue ili weje. Wewe endelea kubaki hivyo hivyo, hatumjui sisi wenyewe. Anaitwa Single Again kama una shida naye. Wanasema anaitwa babako. Wanasema kwamba hata yeye hakufahamu, kifupi hamfahamiani. Kwa hiyo endelea kutomfahamu hivyo hivyo, wala hatuna muda wewe uweze kumjua msanii wetu. Huyu ndo biggest artist kwa sasa Tanzania nzima. No matter what wataongea nini, lakini ukweli ndo huo. Huyu ndo msanii mkubwa kuliko wasanii wote. Kwamba huyu ndo msanii mkubwa kuliko wasanii wote. Hivi ni kweli?
Hivi ni kweli kwamba ndo msanii mkubwa kuliko wasanii wote Tanzania au wapi? Haya ni jambo zuri pia. Huenda ni kweli. Kwa hiyo ni jambo zuri pia. Wanasema anyway haina shida, tumeshaona na sisi tumeshagundua, acha tuendelee kuenjoy mziki mzuri. Wanasema kwamba Konde Boy achia video mzee baba. Wanasema no matter what, she's my baby. She's my baby. Mtoto wake huyo. Wanasema kwamba anapita mle mle, jana si mmempa mtoto wenu iPhone 14, si leo tunampa wetu sabufu. Eti kwamba Harmonize anapita mle mle kwa Konde Boy. Kwa sababu siku ya jana nizani naweza kuletea hiyo taarifa. Nillan aliweza kupewa iPhone 14 Pro Max na baba yake Diamond Platnumz, na hiyo taarifa iliweza kupostiwa na Zaiza Boseli kwenye Snapchat yake. Kwa hiyo yeye pia anaambiwa kwamba amemchukua Zuu akampatia sabufa, ila watu wanasema ukikosa kwenye comment kuna poza. Wanasema kwamba ukweli kabisa, wanasema kwamba da, ila wewe mwamba wewe. Wanasema kwamba mtoto amefanana na babu yake. Wanasema kwamba usiangalie video zangu kama upo under 18, utakuja ufe bure. Kweli kabisa, maana nyinyi waga ni mawakala. Wanasema anamficha jamani, anamficha kwa pani, video out soon. Wanasema kwamba leo Ken afai tena akamtafuta huyu. Wanasema kwamba du, aisee, mambo yanaenda kasi kweli kweli. Mbona Sadala huwa anaenda kwa Estukiz anamwacha Liza? Vipi hapo huwa unapoona au unaongea tu akifanya Konde Boy ndio unaonekana Konde Boy ana makosa. Wanasema wewe naye huna ujualo, msanii wenu ajui kujishikiza, anamfuatilia sana Simba hadi anaonyesha kabisa waziwazi kwamba anamfuatilia Simba tena mno. Wanasema kwamba na wewe njoo kwangu. Aise, sema sasa hivi umeshaishiwa kila tukio la Konde Boy unahisi mnamfuatilia Diamond, acheni ujinga. Wanasema kwa nini kama baby huyo kwa nini kama beba huyo mtoto nguo yenye ina aise. Sio Kiswahili, si kaandika Kikorea, si Kijapani. Changamoto kweli kweli. Ni Kikongo cha Kiswahili. Wasema hivi huyo Konde anajua anavyofanya watoto wawenzie, hili dhambi litamrudia hata akijaeka wakima mudi 10. Aise, Kiswahili ni kigumu siku hizi jamani. Nasema alafu dogo hachekagi huyu mtoto, si ni kwa nini? Akiwa na babake yuko serious kweli kweli, au si babake? Maana watu washasema kwamba Harmonize hana kizazi, halafu mtoto inaonekana kabisa yuko serious na wala hajawahi kuonyesha shobo yoyote na kumchekea chekea huyu mwamba. Shida sijui ni nini? Itakuwa hana time naye, itakuwa ashamwacha, hana shida naye kabisa, ameshamfutilia mbali, hana shobo tena. Okay. Wanasema kwamba kazi ni kazi mzee baba, fanya kazi sisi tu enjoy mziki. Fanya kazi sisi tu enjoy mziki. Tunachokitaka mashabiki zako ni wewe kufanya kazi kwa bidii, utuletee mziki mzuri tuendelee kuenjoy kabisa. E bwana, mimi sina maneno mengi sana. Wewe mtaka kupitia nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujiakikisha kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa more info zaidi. Tukutane baadaye endapo Ja akibless tena kwa taarifa zaidi na zaidi. Ciao.